Watoto wa skuli hapa wahangaika, wapita watoto wa vyuoni wahangaika, na si watu wazima twahangaika kutokana na hili daraja. Tuomba
Wakazi wa mtaa wa Kibokoni na maeneo jirani shehia ya Bopwe mkoa wa Kaskazini Pemba wamewaomba wahisani na wadau mbalimbali wa maendeleo sambamba na serikali ya mkoa pamoja na mbunge wa jimbo hilo kuweza kujitokeza kuitengeneza miundombinu ya daraja la kupita kwa watembea miguu ili kuepukana na changamoto mbalimbali ikiwemo swala zima la vifo hususan kwa watoto wao. Akizungumza na Jicho Letu TV TZ katika eneo hilo, amesema ni kipindi kirefu sasa halijapatiwa ufumbuzi eneo hilo, na ameomba wafadhili husika kuweza kujitokeza kusaidia changamoto hiyo.
watoto wa skuli hapa wahangaika, wapita watoto wa vyuoni wahangaika, na si watu wazima twahangaika kutokana na hili daraja. Tuomba tusaidiwe. Wakubwa wakati washakuja na washaona, Mwenyezi Mungu inshallah aweza akatujalia tukasaidiwa kwa pahali hapa.
Jina langu naitwa Saidi Shah Madini kutoka Bokoni hapa. Asilimia kubwa sana ni hii daraja hii, kwa sababu daraja hii pana watoto wanapita, watoto skuli, wale watu wanakwenda narudi, watu wazima, wadogo, wakubwa. Wale kwa ansari kwa upande wetu sisi. Wewe tunaomba serikali ituonee huruma, tufanye swala hili la daraja hapa.
Daraja ina athari kwa sababu ni njia kuu wanayopita watoto wadogo, wakubwa, watu wazima na watoto. Tusaidiwe kama itawezekana, Mwenyezi Mungu akiwapa nguvu watusaidie.
Daraja hili naona tangu kukatika hapa lafika mwaka. Wajumbe washakuja, kwa mkoa hapa hajaja. Sheha kashakuja. Baraza la mji washakuja. Waja akituchungulia tu basi, halafu nakenda na pita zake. Sheha habari kashazipeleka hali kama hii. Waja hapa akichungulia hawa wakenda zao. Kila je hapa achungulia huyo enda zake.
Hata hivyo, Jicho Letu TV TZ Online haikuishia hapo, iliweza kumtafuta sheha wa shehia hiyo Biramia ili kufahamu hatua alizochukua kwa upande wa serikali, lakini juhudi ziliweza kugonga mwamba na badala yake kuweza kumpata naibu wake Bi Salma Saleh ambaye alithibitisha uwepo wa kero hiyo na kutoa wito kwa serikali kiujumla.
Kwa kweli katika daraja hili tuna adha kubwa, ukizingatia hii ni njia kubwa ya kutokea Bopwe kwendea mjini. Watoto wanaenda skuli wote wanapita katika maeneo haya, watu wazima wanaokwenda katika shughuli zao za kiuchumi pia wanapita katika maeneo haya. Na hili siku za mvua kubwa inakuwa ni shida sana, kwa sababu maji yanayokuwepo hapa hupanda mpaka juu ya daraja. Ukilinganisha sasa hivi limevunjika, ni hatari kwa wakazi wa eneo hili na watu wanaopita katika maeneo haya. Kwa kweli tunaiomba serikali ifanye hima kutujengea, kwa sababu ni kitu ambacho ni muhimu. Hichi ni kivuko ambacho tunakitegemea sana.
Mapema akiwa katika utaratibu wa mwendelezo wa ziara zake za kuwajulia wananchi wa jimbo hilo kufahamu changamoto zao, mbunge wa jimbo la Wete Mheshimiwa Omar Ali Omar pamoja na mambo mengine amewaahidi wananchi kuweza kuifuatilia changamoto hiyo na kuomba baraza la mji Wete wakishirikiana na serikali ya mkoa kuweza kukaa meza moja ili kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kuitatua changamoto hiyo.
Katika jimbo la Wete, eneo ambalo lina wakazi wengi ni wakazi wa Bopwe, na wakazi wa Bopwe wengi sana, 90% wanategemea kupita kwenye njia hii na kuitumia hii daraja, lakini hii daraja imevunjika kabisa na wala haifai kabisa. Na kwa kweli hili tatizo halisababishi hapa tu, mpaka huko chini ukienda huko pia kuna tatizo kama hili ambalo kwa kweli limekuwa ni tatizo sugu, na kwa kweli kutokana na matokeo yaliyopo hapa ni matokeo ambayo yanahatarisha amani ya watoto wetu, amani ya familia, na jumla ya vijana karibuni watatu wameshapoteza uhai hapa. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba hili daraja kama ikiwa hatukulishughulikia, kama serikali ya mkoa wakishirikiana wawakilishi wa bunge na viongozi wengine wote waliomo katika serikali kuhakikisha kwamba hili daraja limejengwa, basi wananchi wetu, vijana wetu wanaokwenda shule, wengine wanatoka wanakwenda shule na kesho kutwa mvua zitakuwepo hapa, ina maana hii itakuwa ni hatari kubwa. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo linahitaji kushughulikiwa, kwa sababu maji yote yanayotoka Mtemani, maji yote yanayotoka ofisi ya chama, kuanzia ofisi ya chama kule, yote yanapita hapa. Kwa mkondo wa maji huu ni mkubwa mno, kwa sababu maji haya yanakwenda mpaka pwani. Hii ni kuonyesha kwamba hii ni njia kubwa kabisa ya maji, na hali hii iliyofikia kwa kweli hii ni hali ngumu, ni hali tete. Kwa hiyo hapa ni kujitahidi sote viongozi kuhakikisha kwamba hili eneo tunalishughulikia tena kwa mfuko wa dharura, kuhakikisha kwamba hii tunaifanyia kazi. Na natoa wito watu viongozi wa manispaa wa mji wa Wete, viongozi waje waione hii hali. Mimi nimekuja mbunge kuiona hii hali, lakini na wao viongozi waje waione hii hali.
Tuone tukae kwa pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa, tukae kwa pamoja tuhakikishe kwamba hili jambo tumelitatua kwa haraka iwezekanavyo.
Kwa mujibu wa maelezo ya baadhi ya wananchi wa makazi ya maeneo hayo Kibokoni na Sebuwatu, wamesema kwamba katika daraja hilo tayari alishawahi kupoteza mtu maisha kutokana na uchakavu mbovu wa miundombinu. Nikiripoti kutoka hapa Kibokoni, shehia Bopwe, mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.